Na madaktari sasa wanasema hawatakubali maafikiano mengine kwenye mkutano ulioratibiwa kufanyika kesho isipokuwa kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017 pamoja na kutumwa kwa madaktari wanagenzi katika hospitali mbalimbali za umma.
Na kama anavyoarifu Brenda Wanga, huku mgomo madaktari ukiingia siku ya nne, pia wanaitaka serikali kulipa madeni ya nyongeza ya mishahara ya miaka 7 iliyopita.
Kutoka eneo la maegesho hadi sehemu ya kusubiri kuhudumiwa. Upweke unaashiria athari za mgomo wa madaktari angalau hapa katika kaunti ya Nyamira. Kwa siku ya nne mfululizo, madaktari wamesusia kazi wakiitaka serikali kutekeleza mkataba wao wa makubaliano wa mwaka 2017 kulipa deni la nyongeza ya mshahara la miaka 7 na kuwatuma madaktari wanagenzi katika hospitali mbalimbali za umma.
The bare minimum, I will say, like something that we cannot discuss any further, is the posting letters for interns. These are things that has to be implemented. The basic salary arrears for the doctors as per the CBA 2017 and honoring the court order of 2021. Those are things that we can't discuss. We want to see how they'll be paid. The issue of medical cover or comprehensive medical cover for health workers and for doctors, these are things that we cannot negotiate on.
Wizara ya Afya imewaalika madaktari kwenye mkutano wa kutafuta suluhu Jumatatu ijayo. Hata hivyo, viongozi wa madaktari wamekubali mwaliko huo ila kwa masharti.
As a union, we are not going for the meeting at the ministry for any mediation. Mediation ended in December last year. We had a 1-year mediation. By law, mediation should take 90 days. We gave them 12 months for mediation.
Madaktari wanasema hawatakubali maafikiano mengine isipokuwa kutekelezwa kwa mkataba baina yao na serikali wa mwaka wa 2017 kwa ukamilifu.
We have discussed with the ministry, with the Council of Governors, even in the year 2022 and the year 2023. So we expect to see a framework for them to implement them. No, when we are out, when we are not on strike, we engage knowing that we can have framework of engagement or a framework on how this will be implemented and promises. But when we are on strike, we expect to be given solution to the issue. The result is what we expect.
Mgomo wa madaktari ulianza Alhamisi na wanasema wataendelea kususia kazi hadi pale serikali itatimiza matakwa yao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.